Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya siku nyingine hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Jumatano ya tarehe 10 mwezi huu hapa wa 7 mwaka 2019. Karibu nikukaribishe katika nafasi njema hii hapa na kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida leo Jumatano, basi magazeti mengi leo bwana yameandika simanzi kutokana na wale wanahabari ambao wamepoteza maisha. Mpenzi mtazamaji, siku ya juzi basi siku ya jana ulikuwa na agwa katika maeneo pale ya Azam, Azam House pale, mpenzi mtazamaji, basi magazeti karibia yote mpenzi mtazamaji yameandika simanzi simanzi. Mpenzi mtazamaji, basi kama kawaida mimi nikuletea vichwa hivi hapo vya habari moja kwa moja, na leo Jumatano tunaanza na gazeti gani? Leo Jumatano ni gazeti la Risasi, ndio huwa linakuwa liko juu hapa, basi tuanze nalo hilo mpenzi mtazamaji. Risasi wanatuambiaje? Wanatuambia vifo vya watano wa Azam kimya milele. Anakuambia kwa alichokifanya Mlimani City, Diamond pesa inaongea, Zari amzidi kete Tanasha. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Nandy ampelekea ujumbe mzito Ruge. Wanakuambia JPM amwagia sifa Faru Rajabu. Wanakuambia Ambalulu aibu 100%. Wanakuambia ajitoa fahamu mbele ya kadamnasi. Anakuambia habari hii unaweza kuikuta katika ukurasa wa 3. Katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Dimba wanakuambia Bale ya mkuta mazito huko Madridi, tizi Yanga limenoga Moro, Juma Balinya Bigirimana. Habari nyingine, Amri Saidi amvuta Asante Kwasi, ratiba ligi kuu hii hapa, Amunike aache ujumbe mzito, vifaa vya Simba vyaanza kutua Dar es Salaam, Waira Okwi ngoma mbichi, wanakuambia Simba yapata kiteremko kafu, mteremko kafu, anakuambia Ndairague atajwa kumrithi Amunike, Zahera aanza kukisoma kikosi kipya Yanga, majembe ya Simba Yanga kafu hadharani. Dimba ukurasa wa nyuma anakuambia hataki utani, Woodward awashukia vikali wote wanaomtaka Pogba. Anakwambia tena hapa Bale ya mkuta mazito huko Madridi. Tukiachana na magazeti haya ya udaku pamoja na michezo, basi twende katika magazeti ya Hard News, na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Mwananchi, wanakuambia simanzi, wafanyakazi watano Azam Media walivyoagwa jijini Dar es Salaam. Makamba tumefanikiwa mifuko ya plastiki 100% bado bei. Anakuambia Rais Magufuli atoa maagizo 6 wizara ya Kigongala. Anakuambia sheria koti ya wadaiwa anayedaiwa kumuua mkewe ana kesi ya kujibu. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Gadiete Shabalala waibua mjadala mzito Simba Sport Club ligi kuu ya nukia viporo. Habari Leo wanakuambia Majaliwa anika fursa za uwekezaji huko nchini Misri. Magufuli anzisheni minada ya nyama pori. Pia anakuambia wabucha zapewa miezi 3 kuondoa magogo. Sio buchani kuna magogo yale. Sawa sawa. Wanakuambia serikali yatoa onyo la mwisho wanaopiga picha maiti. Safi sana. Anakuambia Simba yakubali yaishe kwa Okwi. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Matola Minziro watahadharishwa, Azam ya chapwa Kagame, Mkwasa amtetea Amunike. Anakuambia kubwa kuliko ya Yanga yaahirishwa, Simba yakubali yaishe kwa Okwi. Haya, Nipashe wanakuambia msaidizi wa Membe anayedaiwa kutekwa da ajisalimisha polisi. Simanzi zatolewa, kauli nzito zatoneshwa tasnia ya habari. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakuambia polisi matatani, tuhuma za rushwa miaka 30. JPM amnyoshea kidole wabunge ujangili, awanyoshea kidole wabunge ujangili pamoja na hifadhi.
Ukurasa wa nyuma wanakuambia Yanga yatamba mambo ni moto, Gadieli yametimia Simba mabingwa hao wasalimu amri kwa striker wake Mganda Emmanuel Okwi. Twende katika gazeti la Mtanzania wanakuambia RCDC wajitosa kumlisi Lissu, Gadieli yametimia. Anakuambia Magufuli atoa maagizo mazito, aitaka wizara ya maliasili kuongeza idadi ya watalii. Kigwangalla watumia salamu wanaopinga Sigagej. Anakuambia kwa heri wafanyakazi Azam Media. Mkulo tuliomba mkopo wa awamu mbili. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Mobeto hauzimwi na mitandao ya kijamii. Mobeto haumizwi na mitandao ya kijamii. Anakuambia nyota 29 watakaoibeba Yanga hadharani, Gadieli yametimia. Gazeti la Majira wao wanakuambia soko huru la bidhaa Afrika laanza rasmi, jamii yatahadharishwa ardhi dhidi ya manabii wa uongo. Pia nakwambia Simba Yanga za kwepa rungu la kafu. Magufuli amtwisha zigo Kigwangalla, ni la mikakati ya kukuza utalii nchini, kumaliza changamoto akunwa na ufanisi wa Faru Rajabu azindua hifadhi ya Bugiri. Wakaambia wafanyakazi Azam waagwa, viongozi watoa ya moyoni. Hapa nakwambia hapa AFDB kuipandisha daraja Tanzania. Daktari ainisha kilichomuua mke anayedaiwa kuuawa na mumewe. Naibu spika awashukia wanaofanya uchochezi. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Ambaruti asikitishwa na watu wanaomchafua mitandaoni. Simba Yanga za kwepa rungu la kafu. Azam ya kubali kichapo kwa KCCA Kagame Cup. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji, wenyewe wanakwambia kwamba TAKUKURU yaichunguza halmashauri Nsimbo, Simba Sport Club Gadiela Krishney. Pia wanakwambia Lissu apata mateso mapya kama unavyoona katika habari picha hapo. Wanakwambia mwalimu mkuu, rais wangu, tutapokuwa tumepita tutakumbukwa kwa lipi? Wapinzani CCM ione aibu ahadi ya milioni 50 kila kijiji. Mbowe atoa ujumbe mzito msiba wa wanahabari wa Azam. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Christian Bella azindua upya, anakuambia maveterani kumchangia jela Mtagwa. Haya, Simba Gadieli Krishney anakuambia nyota wapya Yanga watikisa Moro. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Dr. Tulia ataka wanaoichafua serikali kwa uzushi wahojiwe. Pia anakuambia onyo, Mpogolo awashukia wapanga safu CCM, JPM aumbua wacheza adili ujangili pamoja na wizara. Anakuambia waasifu kina Dr. Kigwangalla wakati akizindua awasifu kina Dr. Kigwangalla wakati akizindua hifadhi mpya ya Bugiri huko Chato. Video kuagwa wanahabari Azam TV. Samatta usajili England, asajili England. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Samatta avunja ukimya kwenda Leicester City. Bale azomewa, anakuambia usajili Okwi Shikalo utata mtupu uko kafu. Mpenzi mtazamaji, hilo gazeti la hili la Uhuru ndo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo ya Jumatano ya tarehe 10 mwezi huu hapa wa 7 mwaka 2019. Tukuombe turadhi siku mbili hizo, Jumatatu pamoja na Jumanne hatukuweza kuwa hewani, mpenzi mtazamaji, kutokana na matatizo ambayo yametukumba. Mpenzi mtazamaji, hatuna budi, tulikuwa hatuna budi kabisa, lakini tunashukuru Mungu mambo yamekaa sawa, basi tunakwenda kama kawaida. Nikushukuru tu kwa kuweza kuwa na mimi, na kama leo ndio unaingia katika channel yako hii, basi kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu hilo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea haya magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa kama kawaida. Sisi hapa saa 12, basi tukichelewa sana 12:30 magazeti yanakuwa yako hewani, lakini 12 kamili sisi tunakuwa tayari Tuko hewani na unakuwa unasoma magazeti haya, basi unaendelea na shughuli zingine. Mpenzi mtazamaji, nikutakia siku njema na tunawapa pole tu wale wote waliofiwa katika ajali hii ya wanahabari wenzetu wa Azam Media. Mpenzi mtazamaji, nikutakia siku njema, tukutane kesho asubuhi kama kawaida hapa hapa.